Vidonda vya tumbo nimeugua, yani vimeibuka nilipojifungua mtoto wangu wa pili. Nikatokewa mpaka na hali ya kuwa na pressure, yani nakuwa na pressure kila nikienda kupima pressure. Sasa nimetumia dawa za hospitali we, nimetumia natumia, lakini sioni manufaa. Nimetumia dawa za kienyeji, sioni hata uponyaji wowote. Na watu wakaanza kuniambia unakula kila dakika, nakula kila dakika, lakini tumbo linaniuma tu. Sasa siku moja nikakaa, siku zimeenda hivyo, siku moja nikafungua hiyo chaneli yako, nikawa namsikiliza huyo mama aliyekuwa anasema nilikuwa naumwa, yeye alisema sijui ndani ya mwaka mmoja kitu kama hicho. Nikamsikiliza. Sasa nikakaa nikafikiria huyu mama yeye kapona kwa njia gani? Kama alikuwa anaumwa hili tatizo vidonda vya tumbo, anapima ana hiyo hali. Na mimi nikasema ipo siku na mimi nitapona. Ipo siku na mimi nitapona. Na nilisema sasa hivi situmii dawa ya aina yoyote. Tumii kabisa. Mwenyezi Mungu ndo anajua ataniponya tu. Sasa hivi nina miezi miwili situmii hizo dawa za vidonda vya tumbo, sijui pressure, sijui nini, situmiagi. Nina miezi miwili na dagani nakula na maharage nakula. Yaani ni imani tu ile niliweka. Kwa hiyo imani yangu inakuwa inanituma kwamba nimepona. Yaani inakuwa inanituma tu kwamba nimepona kutumia.
Amina, amina, amina. Yaani hapo umepona kabisa, kwa imani yako umepona. Amen.
Amina.
Yesu aliwaambia kwa imani umepona. Na akaambia ni nani aliye na imani kubwa kama huyu baba? Baada ya kumwambia akamwambia Bwana, sistahili uje kwangu, wewe sema neno tu na nani mjoli wangu atapona. Na wewe kwa ile imani ambayo umeionyesha, Mungu amefanya nini?
Kanipona.
Amekuponya. Amen.
Kingine, napenda sana kwenda nyumbani kule kuwasimulia kuhusu wewe. Ambaye kuna mtumishi wa Mungu mmoja napenda sana kumsikiliza. Nawaambiaga mimi na imani naye sana. Vitu anavyoviongea ni vya ukweli. Yaani wanakuwa ile kupuuzia hawaamini. Naona wanapuuzia ni kama kitu manabii sasa hivi ni wengi waongo waongo. Nikamwambia mimi najua kuna sehemu gani nimepitia mpaka nikamsikiliza huyu mtumishi wa Mungu na vitu vikaniingia akilini mwangu. Kwa hiyo kupitia hivi vyote, kuna dadangu anaumwaga, anakaaga anaumwa, anamwambiaga mimi kwa imani tu, mimi vitu vyote hivyo. Zamani nilikuwa naogopa kufa, yaani hata nikilala naogopa kabisa kufa, najua nitakufa. Nilikuwa silali hata usiku, naogopa nitapitiliza. Kwa hiyo kuna wakati imefikia nikapata ule ujasiri kupitia kukusikiliza wewe. Yaani nimejikuta napata ujasiri ambao sijapata kuona. Siogopi kifo. Zamani nikisikia tu mtu kwamba hivi amekufa, yaani hapo hapo mapigo ya moyo yanabadilika. Lakini siku hizi hata nikisikia mtu amekufa, nasema tu heri wafao katika Bwana.
Basi.
Basi ni kitu ambacho kinachonifariji ni hicho tu. Kwa hiyo
Mungu ni mwema sana. Mungu akubariki sana.
amina.
Nashukuru sana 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 kwa ushuhuda wako. Mungu akutie nguvu.
Amina.
Hiyo nitawatumia na hivyo vitabu huko.
Amina. Amina.
Haya.
Haya.